La Kiafrika ama kitaifa linaloendelea katika Chuo Kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma, limekuwa ama limeingia siku yake ya nne hii leo, huku shindano mkali ukishuhudiwa kati ya shule mbalimbali kutoka kote nchini. Baadhi ya shule zinazoshiriki kwa mara ya kwanza zimeonyesha viwango vya juu za ushindani ama vya ushindani na kuwavutia maamuzi ama waamuzi pamoja na watazamaji. Simon Ngoni, mwanzilishi ziling'ara ni shule za misingi ya Utwini kutoka Mbooni, kaunti ya Makueni, iliyodhihirisha umahiri wake kwa kuikumbuka ama kwa kuibuka mshindi katika kitengo cha nyimbo walizoshiriki kwenye mashindano hayo ya kitaifa na shule za msingi. Waandalizi wanasema tamasha la mwaka huu ndilo kubwa zaidi kuwahi kuandaliwa nchini, lilikushirikisha zaidi ya wanafunzi 100,000 kutoka pembe zote za nchi. Tamasha hilo linatarajiwa kuhitimishwa kwa washindi ama wa jumla kupata fursa ya kutumbuiza mbele ya rais katika Ikulu, ikiwa ni sehemu ya kutumbua ama kutambua vipaji vya ubunifu wa wanafunzi.
Utawala wa kisheria na demokrasia sote.
Mashindano yanaendelea vizuri. Tayari tumeimba wimbo mmoja, class 211. Sasa tunatarajia kuimba wimbo mwingine mmoja, class 370. Wimbo wa kwanza ulikuwa unaongea juu ya heko mama kwa kunilea na kwamba nitakununulia zawadi. Wimbo wa pili unaongea juu ya Public Service Commission na tunaisifu na kuonyesha kazi inayofanywa na Public Service Commission. Mashindano yako hali ya juu, lakini tunapigana kiume kwa sababu tayari katika daraja hiyo ya 211 tumekuwa nambari ya pili, tukapata alama 86. Ama tulikuwa nayo ni ya usafiri kutoka Makueni kuja Bungoma ni mbali sana. Gari moja inahitaji kama shilingi 120,000, na sasa hiyo kupatikana na shule ya msingi katika huko vijiji na katika hali ya umasikini ni ngumu sana.
Na kama